Asante.
Haya, niko na kijana anaitwa Kimani Ichungwa, leader wa majority kule bunge.
Hey, Bungoma hoi! Bungoma hoi! Mumeona rais na Papa wa Roma na Musalia Mudavadi na Oparanya hata Tit Masako area. Si mnasikia wote wanasema mambo ni tu, ati mambo ni tu, mambo Bungoma ni. Mheshimiwa Rais, mimi nishukuru sababu nimetembea na wewe kutoka Narok mpaka hapa kwenda Vihiga, umekuwa ukizindua miradi ya maendeleo. Na Mheshimiwa Rais, umetuambia wale wenye wako na pepo ya ukabila, wale wa pepo ya matusi, wale wa pepo ya chuki, wale wa pepo ya kupiganisha Wakenya, hawa watu tuwaambie riswa, pepo ya matusi, pepo ya ukabila, pepo ya chuki, pepo ya kunona vibaya na kulala kwa mikutano. Rais, umesema vizuri, wale watu ambao walikosa ajenda ukawaambia waachane na matusi, watafute sera, hawakusikia wakaendesha matusi. Ukawaambia watafute mpango ya maendeleo, waache chuki na ukabila, hawakusikia, bado wanaeneza chuki na ukabila. Wakenya wamewachanuka, Wakenya wamejua haona ajenda, wamefanya huyu William Ruto ndiye ajenda yao. Sasa nataka tuwatangazie tukiwa hawa Bungoma, nyinyi wakora, nyinyi matapeli, nyinyi wauaji, nyinyi wezi, mukiendelea kupambana na William Ruto, mutaachana na yeye, itakuwa ni sisi na vijana wa Kenya na nyinyi. Vijana mko tayari? Mko tayari vijana? Vijana mko tayari? Wakija hapa Bungoma, muwaambie waonyeshe affordable housing yao iko wapi, waonyeshe mpango yao ya kazi, sio chuki na matusi. Kweli si kweli? Lakini mimi nimeambia rais leo, huyu rais aendelee na kazi ya kutafutia vijana kazi kwa hizi project zetu zote. Kweli si kweli? Hawa wakora atuachie. Yule wa kulala kwa mikutano akilala kwa rali kama hii, wewe imagine rali kama hii iko na microphone, iko na speakers, iko na kelele, na mtu amelala na ni mchana, na ukimpea ofisi atafanya nini? Si ataweka kitanda kwa ofisi? Sio mtu ataweka kitanda kwa ofisi? Mimi niwaambie tuko tayari kupambana na wale wakora. Niendelee nisiendelee? Tushikane na vijana wa Bungoma. Vijana wa Bungoma, mko tayari? Hebu nione tutam, tutam, tutam. Asante, Mungu awabariki.
Niko na gavana wetu Kenneth Makelo Lusaka from Bungoma.
Mheshimiwa Rais, Comrades power, Comrades power. Wamama mpo? Wamama mpo? Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Bungoma, nataka nichukue nafasi hii kusema asante kwa kututembelea. Umekuwa na sisi siku 3, leo unamalizia hapa na kuzindua mambo ya Smart City. Mheshimiwa Rais, wakati tumepiga hesabu ile miradi ambayo ikikamilika baada ya safari yako ni 28 billion Kenya shillings ambayo itakuwa katika kaunti ya Bungoma. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nataka tu nikukumbushe kidogo, najua sisi ndio soldiers wako hapa. Barabara ya kutoka pale Musikoma kupita Sangalo kwenda pale Dorof, Mheshimiwa Rais, tunataka uharakishe huyo mfanyikazi aweze kufanya hiyo kazi. Mheshimiwa Rais, pia our comrades tutulie, hawa pia ulikuwa umetoa instructions kwamba ile barabara iko kule ndani ndani katika hostel zao itengenezwe. Mheshimiwa Rais, pia nataka kukumbusha kwamba yule contractor aweze kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa, na barabara zingine zote ambazo umesema zitatengenezwa, tunataka kusema shukran kwa kufanya kazi hiyo. Nikienda kumalizia, Mheshimiwa Rais amezungumzia mambo ya Singapore. Ile kitu ilibadilisha Singapore ni affordable housing. Ile kitu ilibadilisha Singapore ni infrastructure, mabarabara. Ile kitu ilibadilisha Singapore ni maneno ya elimu kupitia kwa TVETs kama hizi ambazo tuko nazo, hizi polytechnics ambazo tuko nazo ndio zilibadilisha Singapore ikakuwa mahali iko. Mheshimiwa Rais, sisi tutakusaidia. Najua hesabu ni ngumu, lakini ukiangalia hawa wajamaa wamesimama na Mheshimiwa William Ruto.
Kweli hata kama hesabu ni ngumu wataweza. Wataweza. Nione two term. Nione two term. Na Mheshimiwa Rais, unajua rais wa kwanza aliongoza miaka 15. Rais wa pili akaongoza miaka 24. Rais wa tatu akaongoza miaka 10. Rais wa nne akaongeza miaka 10. Mheshimiwa Rais, hata ukitengeneza chapati ni lazima upindue mara mbili, iwe upande moja na upande moja ndio iwe chapati kamili. Mheshimiwa William Samoei Ruto pia two term. Mheshimiwa Rais William Ruto two term. Mheshimiwa William Ruto two term. Asante sana, mbarikiwe.
Niko na seneta wetu wa Bungoma.
Niseme nisiseme? Nipasue nisipasue? Nione two term ya Mheshimiwa President, two term, two term, two term. Thank you, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ningependa kuchukua nafasi hii kukushukuru kwamba wengi wa upinzani ambao hawakupendi katika miaka yao 10 ya uongozi hakuna chochote tuliona hapa Bungoma. Katika serikali yako Mheshimiwa Rais, tumeona soko ya Mateka, tumeona soko ya Cheptonon, tumeona soko ya Cheptais, tunaona soko ya Bukembe, tunaona soko ya Webuye. Tuende seme tuseme, niseme nisiseme? Tulia vijana, tulia. Mheshimiwa Rais, kaunti hii ni kaunti ya kilimo. Shule ya Sang'alo National Polytechnic, shule ya kitaifa ya Kisiwa na Matili walianzishwa kwa sababu ya kukuza kilimo katika kaunti ya Bungoma. Ukienda kule Tongaren kuna